Kuja kushiriki kikao hiki, kuwepo wakati wa ufunguzi, na tulipanga kwenye ratiba na kwa kweli mimi nilikuwa naona faraja sana niwepo hapa ambapo Brigadier General anafanya kikao chake. Tulikuwa wote Mpwapwa wakati wa makamu wa rais, tulikuwa wote Ikulu wakati wa kufungua yale majengo, lakini nina Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye nina historia naye, nilipenda sana niwepo hapa, lakini kwa bahati mbaya ikatokea safari nyingine asubuhi, kwa tukaamua tuitekeleze na ndio tumerudi, lakini nikasema lazima nifike. Kwa jambo la kwanza nataka nikushukuru sana tena sana mkurugenzi mkuu kwa kupanga mkutano wenu wa mwaka ufanyikie Dodoma makao makuu. Kwetu ni faraja kubwa sana. Mimi naamini nikiangalia nyuso zote hapa zitaacha watu wangu wako vizuri kwenye mifuko watakapokuwa naondoka. Kwa hiyo nataka niwakaribishe sana. Lakini pili, nataka nikupongeze kwa kuwa na mkutano kama huu kila mwaka. Nafahamu ulifanya mwingine na tulishiriki, tulikuwa wote. Ni utaratibu mzuri sana hasa hasa kwa taasisi hii ambayo naisimamia, ambayo ndio muhimili mkubwa wa uchumi katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Kifanya tathmini, mnajua kwamba mnatakiwa mwende wapi na tuisaidie vipi nchi yetu, na hasa kutoka kwenye uchumi huu wa kati twende kwenye uchumi wa juu kabisa, au sio jamani? Kwa hiyo nawapongezeni sana. Ninyi ndio mtakao tutoa kutoka kwenye uchumi wa kati kwenda huko juu, watu wakirekebisha tabia zao, wakiwa waaminifu, wakiwa mbali na mambo ya corruption. Lakini la mwisho, naomba niwakaribishe kwenye uwekezaji katika mkoa wetu wa Dodoma, makao makuu ya nchi. Mkoa wetu umekaa kimkakati. Ukiangalia barabara ya C to C Cape Town to Cairo, maanake kaangalia kuanzia Mtera mpaka kuelekea Mayamaya, ni line ambayo unaweza ukawekeza viwanda, unaweza ukaweka mahoteli na maeneo yapo. Lakini ukiangalia line ya kutoka Morogoro ukaja Gairo ukaja Mbande, alafu inaelekea mpaka Singida, unaweza ukaona how busy is the road kwa ajili ya kupeleka bidhaa Ziwa Victoria na maeneo mengine, lakini kurivesi kwenda bandarini, na sasa tutakuwa na SGR. Kwa hiyo tunaamini kwamba wawekezaji ni kati yetu. Nenda leo hii pata eneo kwa ajili ya uwekezaji wa shughuli mbalimbali za uzalishaji, kwa sababu maeneo yote hayo yana barabara za lami. Lakini serikali pamoja na kwamba imeanza ujenzi wa barabara ya mzunguko ya kilomita 110 ambayo kwa wale wanaofahamu vizuri Dodoma, inapita Veyula, inakwenda Nala, inakwenda nyuma ya alikowekeza Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda Zuzu, inakuja kutokea hapa Matumbulu kabla ya Mpunguzi, and then inatokea maeneo ya Mtumba na Ihumwa, then inaenda kuunga kule Mayamaya. Kwa maeneo yote haya yanaruhusu uwekezaji, lakini serikali bado imeingiza kwenye mpango sasa hivi wa kujenga barabara 4 kutoka katikati ya jiji kilomita 50 kwenye kila barabara hizi 4. Kwa hii ya Iringa tutakwenda mpaka Mlowa, kwa hii ya Singida tutakwenda mpaka Mpamatwa, na kwa hii ya Arusha inakwenda mpaka maeneo ya Mayamaya, na hii ya Dar es Salaam inafika kidogo kabla ya Mbande kilomita 50, barabara 4. Kwa hiyo nafasi ni yako, karibuni mje mwekeze, tumuunge Mheshimiwa Rais kujenga jiji la kisasa karne ya 21. Asanteni sana.